Naitwa Pendo Anyambile Mwangambako. Ni binti mwenye miaka 24 nao, ni binti ambayo nimezaa kwenye umri mdogo, nilizaa nikiwa na umri wa miaka 17. Ni binti ambayo nimeanza kutafuta maisha yangu nikiwa na miaka 15. Ni binti ambayo nimezunguka mikoa kama saba. Nikimaanisha saba, nimezunguka mikoa Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Arusha, Shinyanga. Yaani nimezunguka kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo. Ni binti ambayo nimeanza kujiuza au kujianzisha mahusiano nikiwa niko mdogo sana. Ni binti ambayo nilikuwa nimejiunga kwenye vikundi hatarishi nikiwa bado mdogo. Na yote haya ni kwa sababu ya uhali duni wa maisha au changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia tukiwa watoto. Kwa sasa hivi ninajivunia kuwa ni mwanamke ambaye naweza nikasimama na pia ni mwanamke ambaye ni shujaa na ni binti jasiri. Nashukuru sana HJF, mradi wa Dreams Mbeya, umewainua mabinti wengi sana ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi. Mimi kama mimi pia nimeinua mabinti zaidi ya 350 sasa hivi. Mimi ni balozi au ni ambassador ambayo nasikika Marekani, wapi. Kwa hiyo ni mtu wa maarufu ingawa ndio hatujulikani. Lakini nashukuru pia hata watu ambao wako nyuma yangu au mabinti ambao nawapa elimu wanabadilika. Kwa sababu hali ya maisha kikawaida ilikuwa ni mbaya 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 sana. Kikawaida maisha kawaida huwezi kumfuata mtu ukasema acha kujiuza, hata kutukana, atafanya nini. Lakini mwenyewe pia wakati nafuatwa naambiwa haya mambo nikawa naona wananipotezea muda kwa sababu huwezi kumfuata kwa sababu yeye ndo anajiongezea kipato. Yaani hata mtu akiniambia nakuajiri nakupa 50,000 maybe kwa mwezi unaona ni hela ndogo sana. Kwa sababu unaweza ukashangaa ukapata mtu akakununua ukapata 70,000, 80,000. Na sometimes hiyo 30 unajikuta umesafiri, muda mwingine kuna changamoto. Kuna changamoto ambayo unakuta mtu amekwambia Pendo kuna mtu sehemu fulani maybe kwa Morogoro, unaenda unafunga safari lakini mwisho wa siku anakutoa matenga. Sijui unaelewa nikisema matenga? Yaani unaenda unalala naye lakini mwisho wa siku hakupi chochote, nauli hauna. Kwa hiyo unajikuta unaanza sasa kuombeleza nauli tena au unajikuta unajiuza kwa mara ya pili ili upate nauli ya kurudi maybe Mbeya au Mwanza wapi. Kwa ni changamoto ambazo tumezipata na tulizipitia kwa wakati huo. Kitu ambacho kiliniumiza sana, nakumbuka nilikuwa Dodoma, nilipata mtu ni mkubwa sana, siwezi kumtaja. Huyo mtu alinunua, akasema nataka kukusaidia, sasa uniambie unataka nini? Nikamwambia mimi sasa hivi nikisema nirudi shule itakuwa ni uongo. But nataka unipe mtaji. Akaniambia do everything, yani nifanye kitu chochote ambacho atakihitaji yeye. Nikisema labda kinyume na maumbile niseme yes, I'm already. Kuna vitu ambavyo sijawahi kufanya kwenye mahusiano yangu, lakini unakuwa na mtu anakulazimisha ufanye kwa sababu upo kwenye mazingira fulani. Yule mtu ni mtu ambaye kifedha yuko vizuri, lakini sasa nilishindwa kufanya vile vitu kwa sababu yeye alinilazimisha nifanye vile vitu. Lakini mwisho wa siku nina alama ambayo niligombana naye sana. Nilivyoona nimeshindwa hivyo vitu nikagombana naye sana hiyo alama. Alikuwa na nini wanaita bisibisi, akataka kunizuru, tuko hotelini. Baada ya hapo basi nikafanikiwa kutoka. Lakini baada nilivyotoka napata wapi hela ili kwa ajili ya kurudi. Nikajikuta na kuwa kwenye mahusiano mengine pale kama mwenyeji ili nitafute nauli ya kurudi Mbeya. Kitu ambacho kiliniumiza sana kwenye maisha yangu, sipendi kukikumbuka. Nilivyokuwa mjamzito nikajifungua mtoto, baba mtoto wangu akaniomba msamaha nikarudi. Mtoto wangu alikuwa na miezi 3. Siku hiyo alinipiga sana sana tu. Piga sana. Kisa tu sijawasha taa ya nje. Nikaamua kuondoka, lakini sasa nililala sehemu ambayo ni guest ya, afu nina shilingi 300. Alichukua simu yangu, akaninyang'anya simu yangu ilikuwa ina pesa. Alinifanyia ukatili, alafu pia akanifanyia ukatili mimi, akamfanyia ukatili mtoto. Akanispele, yani nikalala sehemu ambayo sio mandhari ya kulala mtu na mtoto. Asubuhi nimeamka mwanangu njaa inamuuma, hakuna sina hela. Nilienda mgahawani nikasema naombeni kazi, mwanangu yuko mgongoni. Dar es Salaam ni sehemu ambayo naichukia sana kwenye maisha yangu kwa sababu ni sehemu ambayo mwanzo nilikuwa nahisi ni sehemu ambayo unapata hela kiurahisi na mkusanyiko wa watu wanaweza kukusupport. Lakini mwisho wa siku maisha yangu Dar es Salaam ikawa ni kama giza. Yaani sikuweza kufanikiwa kitu Chochote, mateso. Ile siku niliumia sana, mwanangu ana njaa, alafu sina hela na shilingi 300, mwanangu nitakia na hakuwa hawezi kula chakula. Kwa hiyo mimi ni maziwa tu, mimi sina maziwa, sijala chakula, nina kama 4 days sijala chakula, lakini ningefanyaje wakati sina maziwa? Maziwa hayatoki. Kwa hiyo nilienda ule mgahawa, aliniambia ukitaka tukupe chakula mtoto wako, tuoshie vyombo, afu kisha tuoshie vyombo, utunanilie, utumenyemenye viazi. Nilifanya hivyo huku mwanangu anakula kwa sahani moja tu ya wali. Tatizo liko wapi? Hebu sana wenzangu waamke huko waliko, wajitambue kwanza wenyewe na kina nani. Waache hivi vishawishi ambavyo mwenyewe vimenikuta na vimeniathiri. Nimezaa mtoto nikiwa kwenye umri mdogo, lakini sasa hivi nahisi nina uwezo kusema no, siwezi kuzaa. Sasa hivi nina uwezo kuzaa. Ninaweza kutembea na mwanaume fulani. Yaani unajua unafikia kipindi huwezi kuchagua mwanaume, yaani mweusi mweupe wote unaenda nao. Lakini sasa hivi naweza nikasema choice yangu ni kuwa na mwanaume black. Wewe nisiwe na mwanaume black kwa sababu nina uwezo, naweza nikala chakula, nikamsomesha mwanangu, mwanangu anasoma sasa hivi yuko la kwanza. Lakini baba yake hajui chochote. Yaani hata yani nguo yote anaijua mtoto wake anavaa. Sijui kama anakumbuka hata umri wa mtoto wake. Lakini sijaimpigia simu, sijaimtafuta. Ni kwa sababu gani? Nimekuwa empowered. Nimewezeshwa, naweza kumlea mwanangu asali na njaa. Na hata siku akilala na njaa mwanangu nitajiuliza nimefeli wapi. Wakati nao nimebadilika.
Pengine unaweza ukatoa ushauri gani? Maana wakati wewe unaacha, lakini kuna wengine wanaanza, hawafahamu hizo changamoto. Wengine wanahisi kama ni jambo la furaha kufanya kitu kama hicho, mwingine wanasingizia labda ndo homoni zake zinamtuma afanye hivyo. Labda pengine wewe ungetoa ushauri gani sasa kwa sasa?
Kwa mimi binti ambaye sasa hivi nimekuwa empowered na mashirika sasa hivi yanatoa msaada mwingi sana. Kwanza wanatoa msaada ujasiriamali, unajifunza kutengeneza batiki, unajifunza kutengeneza vitu vingi sana. Unajua biashara ukitaka kufanya biashara ni popote. Hebu tumia kile kitu ambacho unahisi wewe unacho. Kila mtu ana kipaji chake. Mimi nina kipaji nacheza comedy. Sasa hivi nashukuru Mungu nachukuliwa na watu, nacheza comedy. Nina kipaji salonist, nimefanya kazi saloni, nina kipaji cha kutengeneza batik, nina kipaji mfanya biashara mdogo mdogo. Na pili, kitu kingine, wasichana wengi ambao wapo sasa hivi kwenye hali ya kujiuza, mimi ningewashauri kwamba sio sehemu salama. Sehemu salama kwanza ndio kujitambua wewe ni nani.